Huyu alikuwa ni mwalimu shupavu, hakuchoka kutufundisha katika uadilifu, katika umoja, katika kupenda kutenda kazi, na zaidi ya yote alihubiri kumtegemea Mungu na kumcha Mungu. Yeye aliamini hakuna linaloshindikana mbele ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ndugu zangu, wananchi wenzangu, wana CCM wenzangu, hiki sio kipindi cha kuhuzunika, badala yake ni cha kumtukuza Mungu na kumshukuru Mungu kwa zawadi hii ya maisha ya Dr. John Joseph Pombe Magufuli aliyotupa katika maisha yake, na sisi tubaki kutafakari na kuamua kumwenzi kwa vitendo katika uadilifu na unyenyekevu na katika kupenda kufanya kazi. Ndugu zangu, wananchi wenzangu, ninawaomba sana tunapoenda kwenda kumwaga daktari wetu huyu na mwalimu wetu, ninawaomba sana tudumu katika kuyatenda yale ambayo aliyaamini.
Mheshimiwa Magufuli ambaye ametangulia mbele za haki, katufunza mambo mengi, kaacha alama katika nchi yetu. Kwa sisi viongozi wa dini tumeuangalia uongozi wake, tumejifunza mambo mengi sana ya ajabu. Sisi upande wetu Waislamu katufundisha mambo mengi sana. Jambo la kwanza kabisa katufundisha uzalendo. Uzalendo ni sera ya Uislamu. Uzalendo maana yake ni kufanya jambo kwa ajili ya wengine, na uzalendo mdogo kabisa ni mfano, wewe unapotembea barabarani au njiani, bahati mbaya umekatwa na chupa, ile chupa iondoe, itupe pembeni. Ukisema uiache ije mkate mwingine, wewe ni baradhuli, sio mzalendo. Alichokifanya Magufuli ni kufanya mambo kwa ajili ya wengine watakaokuja baadaye. Ameanzisha ujenzi wa daraja la Busisi, yeye hatalitumia, wataitumia wengine baadaye. Kajenga mabarabara, kanunua ndege zaidi ya 9, hatozitumia yeye, watazitumia wengine baadaye. Huo ni uzalendo mkubwa mno. Uzalendo huo katika Uislamu, Mtume anatufundisha kwa kusema ya kwamba wallahu fi auni al-abdi ma kana al-abdu fi auni akhihi, Mwenyezi Mungu yuko pamoja kumsaidia mja kwa muda ambao mja huyo anamsaidia ndugu yake. Mheshimiwa Magufuli ametufundisha jambo moja kubwa. Sisi Waislamu katika kila kabla ya jambo tunasema bismillah. Kweli sio kweli Waislamu? Ukitaka kula unasema bismillah. Kila jambo ili Mungu alibariki unasema bismillah, ndio wanafanya hilo jambo. Mheshimiwa Magufuli amekuwa akimtanguliza Mungu mbele kwa kila jambo, na tumekuwa tukimsikia anasema Watanzania wote tumtangulize Mungu mbele. Kwa hiyo Kiarabu ni bismillah, kwa Kiswahili unasema namtanguliza Mungu mbele. Hilo nalo ametufundisha Mheshimiwa Magufuli. Nilikuwa nikisoma katika maandiko katika Biblia, nikaona mstari mmoja unasema hivi katika Luka sura ya 2 aya ya 52. Naye Yesu hali akikuwa akizidi katika busara na kimo, hali ya kumpendeza Mungu na wanadamu. Na yaona haya maneno ni kama vile Magufuli naye akayapitia kwa muda wa uongozi wake, amekuwa akimpendeza Mungu na wanadamu. Hakuwa na ubaguzi wa dini, aliwapenda Waislamu, aliwapenda Wakristo, aliwapenda hata ambao hawana dini. Sisi Waislamu katufanyia mambo makubwa sana. Nilikuwa naongea na rafiki yangu Sheikh wilaya ya Chato, alivyoapishwa tu alirudi Chato akawaita Waislamu, aliwapa milioni 10 kajengeni msikiti. Aliwaita Wakristo, aliwapa fedha, kaboresheni makanisa yenu. Vikao vyetu vya Dar es Salaam alikuwa anamuomba Mheshimiwa Mufti, Mheshimiwa Mufti, naomba niwasalimie mashehe wangu hawa. Anakuja msikitini, amevaa kanzu na kofia, anavua viatu, tunakaa naye tunazungumza vizuri kabisa. Wakristo mna maandiko yenu katika Yohana 3:16 inasema, kwa maana jinsi huu Mungu aliupenda ulimwengu. Si mnaifahamu hiyo? Ingekuwa Tanzania tunaandika kitabu chetu, tungeweza hata kuandika kwa maana jinsi hii Mungu alipenda Tanzania hata akamleta kiongozi jasiri ili aje awasaidie na kuwatetea wanyonge. Nimalize kwa kusema Wakati wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anafariki, baadhi ya Waislamu walisema hivi, kwa kuwa mtume aliyetuhubiri Mungu leo hii amekufa, na sisi tunaacha kusali, tunaacha kufunga, tufanye mambo yetu mengine kwa sababu mtume amefariki. Alisimama Abubakar bin Siddiq akawaambia hao Waislamu, man kana ya'budu Allah fa inna Allah hayyun la yamutu abadan abada. Nyinyi Waislamu, mtume amekufa, aliyekuwa na muabudu mtume, mtume amekufa, lakini aliyekuwa na muabudu Mungu aendelee kumwabudu Mungu kwa sababu Mungu siku zote yupo. Maneno haya tunawaambia viongozi wa serikali, kama walifanya vizuri kwa sababu Magufuli yupo, Ijumaa tunamzika. Waendelee kufanya vizuri katika kazi zao wakijua kwamba ni wajibu wao, lakini pia Mungu anawaona. Wasiseme ya kwamba Magufuli amekufa basi tuanze kutaka rushwa, tuwaonee wanyonge, tuwatese machinga. Hapana, muyaenzi kwa vitendo yale ambayo Mheshimiwa Magufuli alikuwa anayataka. Mheshimiwa Magufuli alikuwa ni mnyenyekevu.
Ninapenda kuwatia moyo, tunayo matumaini kwa sababu Mungu yupo pamoja nasi. Magufuli kaacha alama kubwa ambayo ni fundisho kubwa kwetu. Ninapenda ya kwamba tuienzi kwa kujifunza na kuziishi alama alizoziacha. Tukiziishi alama alizoziacha tutafaulu. Tukichukia ufisadi katika taifa letu tutafaulu, na tukichapa kazi tutafaulu, kwa sababu Mungu yuko pamoja nasi. Ninayo matumaini makubwa sana kwa ajili ya rais ambaye yupo sasa, ameapishwa juzi. Ninaomba kuwatia moyo, hebu tuondoe hofu. Musa alipoitwa kuwaongoza wana wa Israeli alijitathmini na kusema ya kwamba hawezi, lakini Mungu alipomwezesha aliweza. Kwa hivyo tunaamini ya kabisa ya kwamba Mama Samia Suluhu Hassan tukimwombea kwa Mwenyezi Mungu atamwezesha. Nina matumaini makubwa kwamba Mungu hajatuacha yatima, ataendelea kutusaidia tukimtegemea kama mtumishi wa Mungu aliyelala. Nitoe wito tuendelee kushikamana Watanzania wote katika kumwombea na kumpa ushirikiano rais wetu mpendwa Mama Samia Suluhu. Mungu atatusaidia kuvuka salama katika kipindi hiki kigumu cha mpito. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa heshima kubwa niwaombe tusimame tumshukuru Mungu kwa ajili ya mawaidha na maombi na mahubiri yote yaliyofanyika hapa.